Naam. Kama bado hujasubscribe, na ukumbushe usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa ya Sheikh Omar Online TV. Naam, leo tupate darasa kwa chumvi ya mawe. Naam, darasa hii kama ushawahi kuliona basi ni miongoni mwa darasa ambalo lina mirejesho mingi kitiba. Naam, faida namba moja ya chumvi ya mawe. Na chumvi ya mawe hiyo ni mujarabu kabisa kwa nguvu za kiume. Tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri. Kutumia, unaweza ukatumia vipi chumvi hiyo ya mawe? Waweza tumia katika chakula au dawa mbalimbali zenye uwezo wa kurejesha tatizo hilo. Mfano kama mizizi ya mkunde pori unaweza ukatia humo, ukachemshia, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia vile kusafisha mwili, kuondosha nuksi, mikosi. Safisha mwili, ondosha nuksi, mikosi. Tumia kuoga kwa manuizo husika. Unatakiwa utie nia nje kabla ya kwenda kuoga kwamba mimi fulani bin fulani na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, maana tena utumia kama dawa. Wewe Mwenyezi Mungu umeumba, Mwenyezi Mungu ndo muumbaji. Kwa lengo wa kutatua shida zetu za wakazi, na mimi nahitaji nikienda kuoga niweze kusafisha nuksi, mikosi, nyota ing'ae, ionekane, nipendwe, nikubalike, nithaminiwe, nisikilizwe popote na mendapo, nivume. Kwa hivyo vitu kama hivyo, basi oga, mambo yatakuwa safi. Mvuto wa biashara, tumia kuchoma kwa matatizo ya kibiashara. Kuchoma unaweza kutumia sehemu yoyote, shambani, wapi, polini, popote, sehemu ya biashara unaweza ukachomea. Pia hivyo unaweza ukailumbua micha micha sehemu yenye biashara. Upendo kazini ndio kama hivyo, unatumia kuchoma kwa manuizo husika, itakuwa tatalika, mambo yatakuwa mazuri zaidi na kwenda haraka haraka jamani. Lakini kama mtasema nirudie taratibu taratibu na nifafanue zaidi, basi naweza nikafanya hivyo insha Allah. Kuthaminiwa, kusikilizwa na kupandishwa cheo, tumia hivyo, kwa sababu hakuna linaloshindikana. Tumia tu za Mwenyezi Mungu ambao watakuwa safi. Mwingine atasema tumia mara ngapi? Tumia mpaka mambo yako yatakapokuwa sawa. Inategemea na kuuli ya mtu na manuizo ya mtu. Mwingine siku moja, mwingine siku mbili, mambo yatakuwa safi. Utibu meno, kufagazi, kutoboka, kuuma, pambika, sukutua. Kutumika katika na pia vile vile hutumika katika masuala kafara kafara, maana kuna wataalamu albadili wanakuwa wanatumia tumia wale wataalamu wa vitabu kufarakanisha masuala ya kupinga kitu, yani vitu kama hivyo, masuala yayo ya masuala yao vile kutenganisha, kuachanisha watu, yani vitu kama hivyo, kugombanisha, yani mambo kama hayo wanakuwa tumia tumia. Lakini mimi kwamba sikuruhusu kwamba uitumie kwa ajili ya kugombanisha au kutenganisha. Tumia huko kama nilivyoeleza huko nyuma huko, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile kwa maoni, ushauri, unaweza kutoa maoni yako hapo, lakini sasa hivi tunaishi kwa kitu.